Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Tunatumia viboko tu, na kwenye hilo la viboko hatupo peke yetu duniani. Tunafahamu mtindo wote wa kufundisha lazima uhusishe adhabu na zawadi, punishment and rewards.
Bila viboko Mheshimiwa Msukuma asingemaliza darasa la saba. Bila viboko Mheshimiwa Chegeni tusingekuwa naye hapa. Mheshimiwa Najma, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa vile tafiti zimeonyesha moja kwa moja kwamba zinakinzana, kuna zinazokubali na zinazokataa na kuonyesha sababu zake. Sasa je, kwa nini serikali haijikiti zaidi katika kutafuta adhabu mbadala yenye tija zaidi na kuliacha suala la viboko mikononi mwa wazazi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Najma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama wewe mwenyewe ulivyosema, swala la viboko ni swala vile vile la mila. Hata sisi serikali tukisema leo hatutaruhusu viboko, na hakika wazazi wengi wataendelea kuwachapa wanafunzi. Na hapa bungeni na hakika Mheshimiwa Spika, tukiwauliza wazazi walioko huko kwamba ni wangapi wanachapa viboko, inawezekana wote tukakuta wanafanya hivyo. Sasa serikali kama nilivyosema, kwa sababu adhabu inayotumika mashuleni sio viboko peke yake. Hata hivyo, kama nilivyosema, tutaendelea kutumia viboko kwa njia ambayo haina madhara. Tukifuata ule waraka, kwa kweli shida adhabu ya viboko wala hata isingetolewa kwa kiasi kikubwa.
Naona hili swala la viboko muhimu sana eh? Hata mimi niliwahi kuchapa mtu kiboko.
CCM oye! Hebu achana Mheshimiwa Ndugai, hebu tulia.
Hapa hapo nakusaka. Hebu na usinipige nani? Unanipiga makamera nini?
Mmevuruga mkutano sasa.
Mheshimiwa Mlinga na Mheshimiwa Dr. Sware mtakuwa wa mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana na wewe kuwa ni viboko, bila viboko wanafunzi hawawezi wakaenda. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isitoe aina ya mfano wa kiboko ambacho kinatakiwa kitumike kuchapia wanafunzi? Tumeshuhudia walimu wakikata kuni kwa ajili ya kwenda kuwachapia wanafunzi. Kwa hiyo watoe kiboko cha mfano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba kiboko hicho cha mfano siku hiyo profesa akileta hapa bungeni tukione. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kuhusu ni aina gani ya kiboko kinaruhusiwa, kanuni ile ya mwaka 2002, the Corporal Punishment Regulations, inasema kwamba fimbo au kiboko kinachotumika ni kile ambacho kiko flexible, yani hakijakakamaa, ndio kinasema hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni fimbo yoyote unaweza ukachukua ukamchapa nayo mtoto. Unaona? Kwa hiyo tayari sheria imeeleza kwamba ni kiboko cha aina gani, ni kiboko ambacho ni kilaini hakijakakamaa.
Mheshimiwa Dr. Sware tafadhali.
Kama cha Spika.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, je, serikali haioni ianze kujitathmini kwa upya aina za adhabu zinazotolewa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu adhabu hizi mara nyingi huwa zinadhalilisha na zinaleta madhara ya kisaikolojia na katika mwili? Sasa ni bora serikali itathmini kwa upya hizi adhabu, hata kama ni kiboko kinatolewa sehemu gani. Unakuta adhabu mtoto anaambiwa azomewe mbele ya darasa, achapwe mbele ya darasa, tayari unamuaffect saikolojia na mwili wake. Kwa hiyo tuangalie, tutathmini hizi adhabu ni katika kujenga na sio kumbomoa yule mwanafunzi. Mheshimiwa Spika, kuna umuhimu wa kujitathmini hizi adhabu tunazowapa wanafunzi. Asante.
Profesa Ndalichako, sasa zamu yako sasa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niongelee hili swala. Kwanza niseme kwamba swala la utoaji wa viboko sio lengo lake ni kuongeza ufaulu. Adhabu inakuwa inarekebisha nidhamu au dosari ambayo imejitokeza. Kwa hiyo tutofautishe haya mambo ya kurekebisha nidhamu na swala la ufaulu. Kwa hiyo swala la adhabu linatolewa pale mtu anapoenda kinyume na taratibu. Na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwahimiza wanafunzi wote nchini kufanya utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu watakapotii sheria kutakuwa na sababu ya wao kupewa adhabu. Lakini pale ambapo inakuwa ni lazima mwanafunzi apewe adhabu kwa sababu hajatii sheria zilizowekwa, ni muhimu sana kwa walimu kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu ambazo zimewekwa, na mwalimu yeyote ambaye anakwenda kinyume na zile taratibu za kuadhibu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Msongozi, swali la mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, ile bakola uliyoitumia wewe kumchapia yule jamaa nadhani ilikuwa ni bakola maalum sana. Sasa nilikuwa nataka niulize swali kwamba ni aina gani ya matirio yatakayotumika kutengeneza hicho kiboko cha kuchapia wanafunzi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, miongoni mwa Wamasai na Wagogo kuchapa kiboko ni kitu cha kawaida. Nyinyi mtashangaa, lakini kwetu sisi kule ni jambo jingine tofauti. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Msongozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, kanuni hazielezi kuhusu ni matirio gani itumiwe kutengeneza fimbo, lakini wanasema iwe ni fimbo ambayo haijakakamaa, ni fimbo ambayo ni laini. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kusisitiza kwamba tunaporuhusu viboko haturuhusu uchapaji ambao una madhara kwa mwanafunzi. Kwa hiyo hata kama unatumia kiboko, tumia kile ambacho hakina madhara na kwa njia ambayo haidhuru. Lakini vile vile sheria imeelekeza kwamba unachapa wapi. Wanasema unachapa mkono au unachapa kwenye makalio, sio kichwa au mgongo. Kwa hiyo sheria ile ikifuatwa vizuri, kanuni zile zikifuatwa, tusingekuwa tunapata madhara ambayo tunapata kwa sasa hivi.
Asante sana, tuvuke sasa. Natumaini walimu nchi nzima wamesikia namna bora ya kufanya katika eneo hilo. Wizara ya Kilimo.
Mradi wa kilimo cha umwagiliaji wa Miyogwezi uliopo katika kijiji cha Igongo Ukerewe ni tarajio kubwa la suluhu ya upungufu wa chakula zaidi ya miaka 5 sasa tokea kufanyika uwekezaji wa zaidi ya shilingi milioni 700.
Ah, oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dula nkijua kabila ndo ntajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel Jicholauswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicholauswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.